Maendeleo yetu, kodi yetu,
Ndio.
Maendeleo yetu.
ukinunua dai risiti, ukiuza toa risiti. Haya, karibuni ndugu zangu. Haya, karibuni, karibuni. Ehe.
Bwana, mchezo umemalizika. Mmepoteza dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulionekana kuanza ukiwa mgumu, lakini mwisho wa siku mmepoteza dhidi ya Young Africans. Pengine shida ilikuwa wapi?
Kimsingi kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi, bado tuko tayari?
Tuko sawa sawa, twende.
Kimsingi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imemalizika salama. Lakini tumeumia kwa sababu tumepoteza mechi ambayo kimsingi tulikuwa tunahitaji kupata matokeo. Na kama ambavyo nilivyozungumza kwamba sisi TRA kumfunga Yanga sio story. Ila story ni Yanga kitufunga sisi, hiyo ndo story, kwa sababu sisi ni wakubwa kuliko Young Africans. Na ndio maana leo hii unaweza ukaona namna ambavyo wamekuja uwanjani, wamekuja wanapambana, wanajua wanaenda kucheza na Al Ahly ya Tanzania.
Young Africa
Yes, namna ambavyo wameingia uwanjani, the way jinsi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 ambazo walikuwa wanacheza, walikuwa wanajua kabisa kwamba hapa tunacheza na Al Ahly ya Tanzania. Kwa hiyo tuna kila sababu leo hii tufanye nini? Tushinde. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tunawapongeza wachezaji wetu, benchi letu la ufundi wamefanya kazi kubwa sana, wamefanya kazi kubwa, na na uhakika Yanga wanayotafuta rekodi yao, watafuta rekodi ya kuifunga TRA goli nyingi, kitu ambacho hicho hakitakaa kitokee mpaka dunia hii tunamaliza, mwisho wa dunia unafika.
kwamba haiwezi kujirudia.
Haiwezi, hawawezi, hawawezi, hawawezi. Zaidi ambacho nataka tu kuambia tu waendelee kujitahidi, waendelee kupambana, kukamia zaidi pale ambapo wanakutana na TRA. Lakini sisi naweza nikasema ligi inakwenda kumalizika. Mechi imebakia moja, mechi ya leo ya ugenini, mechi ya 29. Tunashukuru Mungu imemalizika salama, hatuna injury. Kikubwa ambacho tunachokifocus kwa sasa hivi, twende tukamalize mechi yetu ya mwisho Jumanne dhidi ya Mbeya City, na baada ya hapo turudi tukae tuangalie wapi tulikwama, ambapo hatukufika malengo yetu ya kumaliza nafasi 4 za juu, ili basi tukajipange kwa ubora zaidi katika msimu wa 2026-27.
Mchezo huu kuna baadhi ya timu ambazo zinawania ubingwa na Young Africans waliutazamia kama unaweza ukawa kwao ukawapunguza lile gap la point. Kwa hiyo hii pressure mliingia nayo?
Sisi hatukuwa na pressure yoyote kwa sababu kama ambavyo nilikuwa nazungumza, sisi kucheza na hii timu sio mara yetu ya kwanza. Sisi tulikuwa tunahitaji ushindi ili tuweze kumaliza ligi kwa heshima, kwamba hatujamaliza katika nafasi 4 za juu, lakini tunahitaji tumalize kwa heshima, tusipoteze mechi ugenini, kwa sababu hawa Young Africans walivyokuja kule Arusha tulitoka draw. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji na mechi hii sasa ya marudiano tuweze tutafute draw ama tushinde, lakini vyote imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo sisi natupa changamoto ya kwenda kujipanga katika mechi inayokuja. Na sisi kwa sasa hivi hakuna mtu ambaye kusema kwamba kuna timu sijui ilikuwa inatupa pressure sisi kwa ajili ya mechi ya leo. Hapana, kwa sababu once tumeanza msimu mwaka jana mwezi wa 9 mpaka leo hii sisi hatujawahi kupata msaada kwa mtu yoyote, na hatujawahi kupewa pressure na timu yoyote. Sisi tulikuwa tunatafuta matokeo, na sisi tuna kila sababu tujipongeze sisi TRA, kwa sababu sisi tunashinda kwa nguvu zetu, hatushindi kwa nguvu za walimwengu. Sijui unanielewa?
Kuna watu wanashinda kwa nguvu za ulimwengu.
Kwa hiyo kuna tofauti ya kushinda kwa nguvu zetu TRA na wale ambao wanashinda kwa nguvu za walimwengu. Sasa sisi TRA, timu ya Watanzania wote, timu ya walipa kodi wote, bado tunaendelea kujivunia, na wakati huu ambao tunatimiza miaka 30 ya mamlaka ya mapato Tanzania, bado tutaendelea kujivunia kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya, na timu zote wanakopi na kupesi kutoka TRA. Na ndio maana nakwambia hivi, hii timu yenu hii, hata ardhi ipasuke, Musa aje na fimbo apasue bahari, maji yatengane, yebake vumbi, hakuna siku hata moja wataifunga TRA magoli kama ambavyo wanaokoteza kwenye timu nyingine. Hii ni TRA, ni timu ya mamlaka. Leo walikuja wanajitutumua, wa mashabiki zao walikuja na mabango, tunajitutumua, maana comment ilikuwa nasoma, subiri tunakuwapiga wiki. Hauwezi kuifunga TRA magoli yao unayotaka wewe. Utaenda kuokoteza magoli huko mtaani, lakini huji kuokoteza magoli kwa TRA. Kwa hiyo mimi ni lazima tuwapongeze wachezaji wetu, kazi kubwa wameifanya, wamechoka, unaelewa. Tumetoka Arusha, tumefika hapa Dar es Salaam, tumejipanga na mechi hii, tunamaliza kesho, tunaanza safari ya kwenda Mbeya tukamalize msimu. Tuje sasa tuangalie msimu huu tulikwama wapi, na baada ya hapo sasa tunaposherehekea miaka 30 ya TRA tutakuwa tunajipanga ili tuone mwakani tunapoanza msimu wa 2026-27 tunakwenda kuanza kwa namna gani.
Kufungwa ni kufungwa, na pengine ungeweka wazi hicho ambacho wana copy na kupaste kutoka kwenu.
Wanakopi na kupasi kuanzia kucheza, kuanzia mipango na kila kitu. Sisi ni Al Ahly, ndio maana nimekwambia hawa wamekuja kwenye akili zao kwa watafuta, watakwambia tulikuwa tunajua tunakwenda kucheza na Al Ahly ya Bongo. Sisi na Al Ahly tunatofautiana ndege tu. Wao wanatumia ndege binafsi, sisi tunatumia ndege ya shirika la ndege la taifa letu sisi, la walipa kodi wetu sisi, si ndio? Kwa hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo hawa siku zote wanatafuta namna gani ambapo tunaweza tukamfunga TRA magoli zaidi ya haya. Kwa hiyo hicho walichotufunga leo na sisi tulishawafunga kwao, sawa eh? Walikuja kwetu tukadraw. Sisi tumekuja hapa wamefunga. Tunawatakia kila laheri. Lakini ambacho napenda kuambia kwamba hata watambike, wapasue bahari na nini, Musa alipasua bahari ikatokea nchi kavu, ikatokea chumvi na mawe. Hawawezi kukutana na TRA ya namna hiyo wakaifunga magoli ambayo inaitaka.
Wakiwa mabingwa utawapongeza?
Kuwapongeza kwa sababu gani? Kila mtu ashinde mechi zake, acha wafu wazike wafu wenzao.
Wameshinda taji la 5 mfululizo.
Si ndio? Kila mtu ashinde mechi zake, acha wafu wazike wafu wenzao. Wakichukua hewala, wasipochukua hewala, sisi TRA tunachokifanya ni kupambania kuangalia msimu ujao tunakwenda. Na mimi nakuhakikishia msimu ujao TRA tunachukua ubingwa. Msimu unaokuja. Kwa sababu usajili tunaokwenda kuufanya safari hii baada ya mechi ya tarehe 30 tukimaliza, kuanzia tarehe 1 nitafuteni, nitaenda kuwapa list ya timu ambayo tunakwenda kuvunja mikataba ya wachezaji, tunawaleta kwenye timu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Malengo ya ubingwa yalikuwa msimu huu Mwagala, kama unakumbuka.
Yalikuwa msimu huu, sasa msimu si ndio umeisha? Msimu umeisha, tumemaliza nafasi ya 5, si ndio?
5.
Lakini safari moja inaanzisha nyingine. Ukimaliza hela unajipanga kwa kinachokuja, si ndio? Kwa hiyo sisi tunaanza malengo yetu kuanzia tarehe 30 tukimaliza mechi yetu na Mbeya City. Anzeni kulitafuta niwape star, yani niwape ile listi. Tunakwenda kuvunja mikataba ya wachezaji gani? Tunakuja kuwaleta TRA ili sasa malengo ambayo tumeshindwa kuyafikia katika msimu huu sasa tuende tukayafanye katika msimu unaokuja.
Kila la heri.
Asante na shukrani sana.